Kila fani ilikuwa na kiapo chake, na hasa katika kuthamini utu wa mwanadamu ambaye mnayemhudumia. Kama nilivyowaambia kule kanisani, huduma yenu ni tofauti na huduma zingine. Unaweza kuwa meneja wa benki au afisa wa benki, hata mkapata kishawishi mkaiba pesa, tufikiri pesa ikaibiwa, mwanadamu ataendelea kuishi. Unaweza kuwa afisa mifugo mahali fulani, kwa bahati mbaya, kwa makusudi, ng'ombe wakafa. Si vibaya, wanadamu wataendelea kuishi, lakini nyinyi mnakabidhiwa binadamu muweze kuwahudumia kimwili na pengine pia kiakili na kiroho, na hivyo mnao wajibu mkubwa sana ambao mtaupata huko mbeleni katika kuwahudumia wanadamu. Jalini sana utu, utu. Na hivi hata Mwalimu Nyerere alithamini sana utu na aliyasema haya na kurudia mara nyingi katika maisha yake, na ilikuwa ndio falsafa yake juu ya utu. Wakati mwingine sisi pole pole tunaweza kusahau kutunza utu kama tunu ya msingi katika taifa letu, na nyinyi mnaokuwa katika kada ya afya mnalo jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba utu wa mwanadamu unaheshimiwa kwa njia ya huduma iliyo bora na salama na kwa siri kama mlivyo hapa, kwa ajili ya manufaa ya wale wanaowajia kwa ajili ya kupata huduma.